Ujerumani ama taifa la Kenya na Ujerumani linapania kunufaika. Taifa hili la Kenya linapania kunufaika kutokana na nafasi za ajira kutoka katika taifa la Ujerumani. Hii ni kutokana na uhusiano mwema wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili. Wakizungumza jijini Nairobi kwenye hafla ya kusherehekea miaka 50 ya shirika la Ujerumani hapa nchini la Konrad, viongozi wa serikali ya Kenya pamoja na Ujerumani wamesema kuwa wako tayari kuendeleza uhusiano mwema na kati ya taifa la Kenya na kati ya mataifa hayo mawili.
Shirika la Kijerumani hapa nchini linalofahamika kama Konrad Adenauer Stiftung limesherehekea miaka 50 ya utendakazi wake hapa nchini.
Celebrate Adenauer for 50 years in Kenya.
Wakizungumza katika hafla hiyo, viongozi mbalimbali akiwemo katibu katika wizara Mercy Wanjau, ambaye pia alisoma hotuba kwa niaba ya Rais William Ruto, alieleza kwamba taifa la Kenya limefaidika pakubwa kutokana na ushirikiano mwema kati ya Ujerumani na nchi ya Kenya.
I'm saying that our doors are open to partners such as Konrad Adenauer Stiftung, partners who are willing to come alongside us, work with us in making Kenya even greater. Kenya and Germany have a cordial, long-standing relationship, and we appreciate the support that we have received from Germany over the years. I am confident that Germany will remain our partner, that Germany will continue to work with us in attaining the bottom-up economic transformation agenda.
Honorables, ladies and gentlemen, we are not only celebrating 50 years of Adenauer in Kenya, we've heard it twice already. We are also celebrating 60 years of the independence of the Republic of Kenya.
Wanjau alidokeza kuwa taifa la Kenya liko tayari kuendeleza uhusiano mwema kati yake na taifa la Ujerumani.
It is also appreciated that boosting trade between Kenya and Germany will go a long way towards enhancing the bilateral relations between the two countries. Kenya, ladies and gentlemen, is open for business. Additionally, just after having celebrated International Labour Day 2 days ago, Kenya is keen on stronger cooperation around its skilled workers accessing Germany's employment market.
Shirika hilo linazingatia nguzo tatu ikiwemo demokrasia, uongozi na biashara kati ya mataifa hayo mawili.
So please allow me to do that on behalf of the German Embassy. Political foundations really are foreign policy actors that many other countries are really envious about. And that is, of course, very true about Konrad Adenauer as one of the largest and longest standing foundations. Adenauer reaches out to and engages many different actors and layers in the political system.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Tukiacha